Mtandaoni leo tumeuliza kumanga ni kufanya nini? Peter Kialie anasema ni kula. Hebu tusikize mtani walisemaje.
Kumanga ni kufanya nini?
Kumanga ni kula.
Kudishi.
Yes.
Ukikula kitu anasema mimi namanga kitu.
Kiteremko kwa tumbo.
Kukula yani.
Kumanga ni kukula kitu.
Unamanga chakula.
Ni ile hali ya kukula.
Kumanga, kukula.
Unakula.
Kumanga ya kwanza ni ile kukula na kumanga ya pili ni kupitia pitia mali different different.
Nimesha manga, nimeshiba.
Kukula kitu.
Naweza pea na example.
Ni kukumanga.
Ama ulikuwa unataka kumanga gani? Naweza kuwa na kumangia chakula yako.
Kukula.
Kula chakula.
Kukula kitu yote ile ni kumanga, ndio hiyo ni jina ya Sheng.
Kwa Sheng ni kukula.
Tunda nyekundu.
Sasa inakumanga mahali, yani wewe unakubali lakini sivyo.
Kuna kumangamanga, yani kutembea tembea. Kumanga pia ni kudishi, yani kukula.
Naam, kuna mmoja hapa. Nadhani huyu ndo kama tungekuwa na zawadi tutampa. Anasema kumanga ni kula ugali au sima bila mboga. Bakari.
Huyo amejaribu sana. Kwa kweli hata hao wengine waliozungumza wamejitahidi. Kumanga ina maana nyingi, lakini maana zinazofahamika zaidi na watazamaji ni ile ya kula. Lakini tofauti yake na ile wanaojua watu wengi ni kula bila kitoweo au kula chakula kikavu. Yani bila mboga. Kwa maana hiyo, kwa hivyo sio kila wakati unapomwambia mtu bwana umemanga nini, unamaanisha kwamba amekula chakula chenye supu au mboga au kitoweo, bila kitoweo.
Kwa hivyo kama nikienda kwa kina Munene kwa mfano, wanipatie mokimo, nitakuwa na manga.
Bila shaka, manake hakuna kitu, ndio.
Nikienda Taita wanipatie kimanga. Itakuwa ni chakula kikavu. Kwa hivyo hapo nitakuwa na manga.
Bila shaka. Alafu pia kuna maana nyingine ya Uarabuni, watu wanaotoka ama wenye uhusuba na ghuba la Uajemi, yani Persia, ama kama vile Yemen na Oman, basi wale na wanaitwa Wamanga. Kwa hivyo unasikia mtu bwana, mimi natoka Umangani huko bwana. Mtoto mwenyewe mshuru, basi na matatizo mengi, vitu kama hivyo.
Hata pia
nilikuwa nangoja Bakari aseme zamani, wakati bado tulikuwa tunang'ang'ana tukijaribu kupata kazi.
Ndiyo.
Kuna wakati unakwenda hotelini umeagiza chapati na supu kwa sababu hela zako hazitoshi. Chapati zikatangulia. Watakapokuwa nakuletea supu unapata chapati zote nne ushamaliza. Kwa sababu wakati huo ulikuwa mbarikiwa na mate.
Yaani Munene unaagiza
umemanga.
Ushamanga.
Lakini Munene ulikuwa unaagiza chapati nne.
Haya, lakini kuna hii maana nyingine ya kumanga niliyoiona ya kumaanisha kufugwa. Munene.
Kama kwa mfano wanyama ambao wana hulka ya kwamba tabia zao ni za kimwitu mwitu, lakini ukampata yuko nyumbani. Kwa Kiingereza wanasema to be domesticated. Kwa sababu ukiangalia wenzetu kutoka Nigeria, utampata mtu ana fisi. Mbona awali watu hawaumi? Kwa sababu yule ashazoeshwa, apewa chakula, apewa nini, ashakuwa kama mbwa. Na nadhani pia huko huko ndio tuliwatoa majibwa na pia ndio tuliwatoa paka.
Lakini ikizidi hiyo kumanga ya kufugwa katika sehemu moja, ndio kule kumangamanga, kwa maana kwamba kutoka nje ya eneo lako uende kwingineko.
Aha, kwa hivyo hiyo kumangamanga sio kumanga.
ndio Sio kumanga.
Mpaka uiseme
mara mbili, mpaka uifanyie uradidi. Kumangamanga manake ni kutotulia mahali sehemu moja. Unaenda. Alafu pia hili neno manga lina hata kwenye matunda, yapo matunda zaidi ya 9 yanatumia neno manga. Kuna komamanga, kungumanga, kukumanga, njiwa manga. Alimradi wapo ndege na matunda yanatumia jina manga.
Lakini sasa mimi nina swala la kizushi hapa kwa hii maana ya kumanga kwamba ni kufugwa katika kuzoea ama kuzoesha kitu kwa hali isiyokuwa ya kawaida.
Ndio.
Unaweza kusema mwanamke kwa mfano akiolewa kisha afungiwe nyumbani, kwamba asitoke asifanye nini, yule mwanamume anataka tu akae nyumbani tu amwone yeye.
Sasa lipo jina safi ambayo nkutawa.
Aha.
Kwa maana ya kumsetiri mtu hususan mwanamke ili asitoke akachomwa na jua akatangamana na watu, basi anatawa.
Na napenda Mashirima anapofikiria, kwa sababu pia mume wa mtu unaweza kumpata mwanamke analia nyumbani, huyu ametorokea kwa Mashirima, ametorokea kwa sababu kule anfugwa. Yani mpaka hataki kurudi kwake, kwa sababu kwake ndiko anako. Na ndio unasikia mtu anaambiwa ukishaoa wacha kumangamanga, kwa sababu kule utafugwa fugwa. Na unasikia kuna mtu ana nyumba nyingi nyingi anakwenda, ndo kumanga manga.
Naambiwa kwamba tumetoa maana nyingi za manga. Hatuwezi kuendelea na maneno mengine. Tuingie kwenye shairi alafu tutafanya nipe nikupe baada ya shairi.
Safi. Na bila shaka leo tunazungumzia hatari za mtandaoni. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipa. Nasema hivi, ninayo habari nzito kwa watu wa mitandao, hasa kwa hawa watoto walio na simu zao. Waepushie ming'ato, ijue michoro yao. Ni hatari mitandao, wazazi kaeni macho. Hata kama wana simu watoto wenu nyumbani, fahamu simu ni sumu wakiwa mitandaoni. Wachunge mangulusumu, wezi na wahuni. Ni hatari mitandao, wazazi kaeni macho. Epuka kuweka picha za watoto kwenye simu, afadhali kuzificha zisiwe kila sehemu. Na wakora wamechacha na wana vichwa ngumu. Ni hatari mitandao, wazazi kaeni macho. Wafundisheni adabu wanapotumia simu. Simu ni kama kitabu chenye mafunzo muhimu, ila pia kina tabu, kina asali na sumu. Ni hatari mitandao, wazazi kaeni macho. Iogope mitandao, yaweza kukumaliza, ama ikakupa cheo, sifa za kubandikiza. Kumbe hata huna mwao, bure wajipendekeza. Ni hatari mitandao, wazazi kuweni macho. Ni hatari mitandao, wazazi kuweni macho.
Shukrani Bakari. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Nafahamu kwamba tuna mtazamaji Alan kutoka Nakuru. Alan, hujambo?
Sijambo Mashirima.
Haya, Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Alan, leo nataka tubadilishane maneno yanayoisha na oka.
Asante. Yes, Munene Nyaga.
Tufanye wenyewe basi.
Alan vipi?
Antoroka. Ametoroka.
Ametoroka. Kopa.
Shoka.
Mimi hata nishaanguka. Ni wewe umechanganya Munene, una shida gani lakini wewe?
Ni kwa sababu kila wakati ukiniona unajoka.
Oka.
Kwa hivyo kuna shoka, kuna mogoka.
Dondoka. Oe, mogoka.
Kuna soka.
Sio mogoka, mogoka kama
Sio mogoka.
Kuna soka.
biskuti inavyomogoka.
Kuna soka.
Ehe, alafu kuna nini nyingine?
Kuna mahoka, kuna
Kuna ng'oka.
Kuna topoka.
mahoka, kuna ondoka. Umejua vizuri eh?
Na mimi nimeokoka.
Haiwezekani.
Na unaweza kuwa umeokoka lakini ukadondoka.
Basi. Alafu
Omoka.
ni Kiswahili?
Sasa sikoe, kwani unga wakati unauwekea si unaomoka?
Oh, lakini sio ile ya
Unga wa chapati.
Si nyingine ya mtaani.
Hapana, sio kuomoka kule, ni hii ya kuomoka kwa chapati kufura, ama unga ule unaitengeneza madonge.
Aha, siko kuumuka.
Sasa kuomoka na kuhumuka sawa, katika kamusi mbalimbali zinaelezea hivyo. Ni maneno yanayotumika kuwili.
Aha.
Kikuyu kuomoka ni kuporomoka.
Aha.
Jumba likianguka, niliomoka. Wicha.
Haya, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.